Hali ya usalama imekuwa ikidorora kwa wiki kadhaa sasa katika maeneo tofauti katika kaunti ya Baringo Kaskazini, watu wanne wakifariki chini ya wiki mbili katika maeneo ya Kapturo, Yatia, Kageri na Kosile kwenye vita vilivyosababishwa na wizi wa mifugo kati ya jamii mbili, hali ambayo sasa imemlazimu kamishna wa eneo la bonde la ufa George Natembeya kutangaza amri kali zaidi.
We are going to kill them. It's as simple as that. You take up a firearm against any Kenyan, you are going to face the full wrath of the law. And everything's on the table. Everything's on the table, and I mean it.
Ni siku ya Jumatano tu ambapo mtu mmoja alipigwa risasi na kuuawa katika eneo la Arabal Mochongoi huko Baringo Kusini na mifugo kuibiwa. Vita hivyo vikiwalazimu wengi kutoroka makwao na kusalia kujificha katika baadhi ya shule bila chakula.
This nonsense of ethnicity and tribalism, you think that a murderer who comes from your community is good. So we want even communities to reject people who commit atrocities against other people, because at the end of the day, we are all Kenyan, all human beings. So those who are providing a safe haven for criminals, again, they are doing a lot of disservice to this republic.
Sio mara ya kwanza vita kama hivi kushuhudiwa katika eneo la bonde la ufa. Vita vya kijamii vinavyosababishwa na mizozo ya ardhi vimesababisha nyumba zaidi ya 20 kuteketezwa katika kaunti ndogo ya Transmara huko Narok. Hatua ya kutoa hatimiliki kwa upendeleo ikidaiwa kuwa sababu kuu ya mapigano hayo. Kwa sasa ripoti kutoka jopo lililopewa jukumu la kutatua mizozo hiyo inatarajiwa kuwasilishwa kwa gavana wa Narok Samuel Ole Tunai, ambaye atatoa mwelekeo wa jinsi mapendekezo hayo yatatekelezwa. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.